Tunataka wakina mama hawa wawe na usalama wanapokwenda kwenye shughuli zao, wawe na usalama wanapokwenda kwenye kanisani, wawe na usalama wanapokwenda mashambani kulima, wawe na usalama hata wanapokuwa kwenye faragha zao. Kwani nani kakwambia wenyewe hawatakiwi kuwa na faragha zao? Wawe salama, kila mtu yuko huru kwenye nchi yake kufanya mambo yake anayotaka, au sio? Ili mradi asifanye nini? Wewe haki ya kukatisha maisha ya mtu umeipata wapi? Umeipata wapi? Umepewa na nani? Kwa hiyo mimi, kwa sababu sijazoea kufanya siasa, nimekuja kuwaambia haya na yanawatosha. Ambaye amenisikia na asikie, atakaye kwenda kuyazingatia na ayazingatie, lakini lazima tukubaliane kimsingi kwamba ili tukio liwe la mwisho. Na hili jambo nililosema la zawadi ya shilingi milioni 1.5 sijaja kutania hapa. Kwanza mimi sio mtani wenu, na watania ili iweje? Hela zipo, ni wewe mwenyewe kuchakalika, kwa sababu taarifa, kwa sababu mimi najua mnamjua mtu aliyefanya ile tukio. Nina taarifa za kutosha kwamba mnamjua tena wote hapa mlivyokaa. Sasa kama unafahamu dhamira ikusute kwamba unaachaje mwenzako anapoteza maisha, wewe una uhakika gani kwamba si wewe unayefuata? Tutoe nini taarifa, au sio? Lakini tumekuja kuwakumbusha sasa viongozi wa dini. Nimefurahi kuona hapa kuna kiongozi wa dini, nimemsikia, tumetambulishwa hapa na ametuongozea sala. Tumekuja kuwakumbusha kwamba wana jukumu pia la kufanya doria kwa wananchi kupitia mahubiri yao kwenye misikiti, kwenye makanisa. Na bahati nzuri siku hizi makanisa yanapatikana mpaka kwenye viwanja vya mpira wa miguu au barabarani kule, unaona speaker, unaona watu wanaongea, wanamtukuza Mungu. Tumekuja kuwakumbusha watusaidie kutoa elimu na makatazo ya vitendo vya ushirikina na imani potofu za ushirikina ambazo zimejaa kwenye akili za watu wengi, si wa eneo hili tu, mpaka maeneo mengine. Watusaidie kufanya doria kupitia mahubiri yao ili tubadilike, tuache fikra potofu kwamba, ili watu wabadilike, waache fikra potofu kwamba utapata samaki wengi ukiua mtu, sijui ukapeleka kidole cha katikati. Natoa mfano tu. Kama ni tiba asilia zipo, si ndio? Tiba asilia zipo, si ndio? Lakini utapeli, na nyinyi hacha kuingia kwenye mikono ya matapeli, waganga matapeli ambao wamejaa kila kona. Tumekuja kuwakumbusha. Sisi jeshi la polisi tutaendelea kutoa elimu.
Jina langu naitwa Paulo Julius Busumba Mabuku, ni mwenyekiti wa kijiji cha Bugumangala, kata ya Nyanguge. Ninawaomba tu wananchi wangu kwa ajili ya tatizo lililojitokeza wawe makini, kwa sababu hili sio tatizo zuri la kuzoeleka. Kwa maana hiyo, kila mmoja anatakiwa kuwa mlinzi kwa ajili ya kujilinda yeye mwenyewe na kulinda mwenzie. Ninawaomba sana wananchi wawe makini.
Tupa wakati mgumu ni pamoja na matukio ya namna hii ambayo ni matukio ni zaidi ya unyama.
Na kwa sababu hiyo tunalo jukumu katika jamii yetu kuielimisha, kuielewesha ili tuishi maisha ambayo yana amani na upendo. Niombe kuwa ndugu zangu mnaonisikia, sisi tunapohubiri tunahubiri amani na kuambia watu ukifanya makosa mwisho wa siku Mungu atakuhukumu, na utakapohukumiwa maana yake utaenda kutumikia adhabu. Sasa ni bora kuachana na mambo ya namna hii, tukasubiri Mungu aamue hatima ya maisha yetu, kwa sababu yeye ndo anaamua, kuliko mtu aamue kukatisha uhai wa mtu wakati alikuwa anatakiwa kuendelea kuishi. Rai yangu kwa wananchi wote wa kata ya Nyanguge, kijiji cha Bugumangala na Nyanguge kwa ujumla, tunataka tuishi kwa amani, tupendane kwa sababu wote ni sawa, hata kama tuna tofauti ya jinsia, lakini binadamu wote ni sawa. Kwa hiyo viongozi wetu wametuambia maneno mazuri, tuyashike hayo, tuyafanyie kazi, tuendelee na shughuli zetu ambazo zinatuletea uchumi na maendeleo katika maeneo yetu.
Naitwa Wilbrod Mbuga, afisa mtendaji wa kata hii ya Nyanguge. Tumesikitishwa sana na tukio lililotokea katika kijiji cha Bugumangala. Ni tukio la kinyama ambalo halivumiliki. Sisi sote tumesikitishwa na hilo tatizo, lakini tutasimama sawa na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha yoyote aliyefanya tukio hili hawezi kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo tunawapa pole ndugu, jamaa na marafiki, na tunaendelea kufanya uchunguzi. Yoyote anayejua atupatie hizo taarifa kwa watu wanaofanya vitukio vya namna hii tuweze kufikisha kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Asante.